Mambo mrembo,
Poa tu kaka, za kwako?
za kwangu ziko freshi tu, na kuona upo mwenyewe unakomaa. Mbona hizi swaga za sekondari, shule ya msingi, hujui kama huku ni chuoni, watu wako wawili wawili watatu wanasoma kwenye makundi, mambo yanaenda. Hiyo sijui ni kukalili, sijui ni kufanya nini, na kuaga kule shule za sekondari. Nikaona sio mbaya nikikufuata hapa nikupe company. Usijitese peke yako, huku hawasomagi mmoja mmoja bwana.
Kwa hiyo unataka kuniambia huku ni lazima tusome wawili wawili?
Ndio manake huku hamna mambo ya kukalili mrembo, huku ni mwendo wawili wawili, watatu, wanne, watano hivyo, lakini wawili ndio inapendeza zaidi.
Okay, fine, mi nimekuelewa. Basi nitatafuta grupu langu la watu hata watano, wanne, nitakuwa nasoma nao, hamna shida.
Utafute tena grupu la nini wakati mi niko hapa? Yaani mi ndo nimekuja hivyo, mimi ndo grupu lako, si nimekuambia mkisoma wawili ndo inakuwa poa zaidi. Afu ukizingatia ma students ambao tunavaa miwani kama hivi tunakuwaga very bright. Kwa hiyo yani usiwazi, hamna ambacho kitaharibika tukiwa wawili. Afu isitoshe kwenye darasa hili mi ndo naongoza wote hao unawaona wengi, mi ndo nawafundisha. Kwa hiyo ukiwa na mimi kila kitu kitakuwa sawa, nitakuelekeza chochote unachotaka, mi nakuelekeza. Sema hapa cha msingi, lazima uniachie namba yako, ili ukikwama usiku ukiwa unasoma unanipigia tu na kuelekeza, mambo yanakuwa yanaenda.
He, we kaka, unataka namba tena? Mhm. Mi mama alinikataza nikija chuoni nisigawe namba kwa wavulana. Alinikataza mama.
Acha basi kunichekesha. Kwa hiyo huyo mamako wakati wa mtihani atakuwa na wewe? Mi nakupa maadili ya msingi hapa, manake ukifaulu hata mamako mwenyewe ataenjoy, lakini ukifeli utashangaa na kumaindi, japo amekukataza usitoe namba. Mi nakupa maadili, toa namba hiyo ili kila kitu kiende sawa. Na mi siichukui kwa lengo baya, lengo ni moja tu, ni kusoma, hakuna lingine. Kwa hiyo usiwe na shaka katika hilo, wewe toa namba tu.
Basi kama ni kusoma tu mi nitakupa. Andika 0726